Niwapongeze sana uongozi wa mkoa wa Njombe chini ya Rose Maemba na viongozi wa Makambako kwa maandalizi makubwa ya kongamano. Hongereni sana. Nimefuatilia kuanzia asubuhi kwenye taratibu za maandalizi ya awali na matembezi ya mtaani na hatimaye hamasa ya ukumbini. Hakika mlijipanga vizuri sana na nasikitika sana sikuweza kuwepo pamoja na nyinyi ana kwa ana siku ya leo. Nilitamani kujiunga na nyinyi hapo, lakini juzi nimerejea Dar es Salaam nikitokea Dodoma, ambapo ulialikwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwenye symposium na viongozi wa dini, na kwa sababu tuliitwa na viongozi wa dini, tuliona ni vyema tuitike mwito wa viongozi wa dini Dodoma, na naomba kuwaeleza tu kwamba nilipeleka salamu za Chadema juu ya haja ya kuharakisha kukamilisha mchakato wa katiba mpya, na lilikuwa ni moja ya azimio tulilofikia Dodoma kwenye mkutano na viongozi wa dini. Baada ya kurejea kutoka Dodoma siku ya jana, nililazimika kurudi tena Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki kongamano lingine lililokuwa limeitishwa hapa Dar es Salaam na Chama cha Mawakili Tanganyika kwa maana ya TLS kuhusu miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, kongamano ambalo vile vile nilipeleka salamu na ujumbe wa kwamba mawakili wa Tanganyika wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika hatua za sasa za nchi yetu za kukwamua kukamilisha mchakato wa katiba mpya, kwa sababu kihistoria miaka 30 iliyopita wakati wa harakati za kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, pamoja na wanasiasa, pamoja na wanazuoni, mawakili kupitia chama cha mawakili nao walikuwa mstari wa mbele, lakini katika siku za karibuni wamekuwa nyuma nyuma, na jana niliwaeleza moja kwa moja haja ya wao kuwa mstari wa mbele, na niliwakumbusha historia ya nchi yetu kwamba mfumo wa vyama vingi Tanzania, mfumo wa ushindani wa kidemokrasia sio jambo ambalo watawala walilikubali. Niliwakumbusha juu ya kauli ambayo nairudia leo iliyotolewa mwaka 90 mwezi Machi na rais wa wakati huo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo akiwa Rais Mwinyi, ambapo aliulizwa na waandishi wa habari mwaka 90 katika kipindi ambacho kulikuwa kuna heka heka za mageuzi ya kisiasa katika nchi mbalimbali. Kulikuwa na heka heka Urusi kuanguka kwa kugawanyika kwa dola ya Urusi na hatimaye kupungua kwa vita baridi iliyokuwa ikiendelea wakati ule. Kulikuwa kuna kuanguka kwa ukuta wa Berlin uliokuwa unatenganisha Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki, na kulikuwa kuna kuanguka kwa dola kadhaa za Ulaya Mashariki zilikuwa zikiendeshwa kwa mfumo wa chama kimoja, hali ambayo ilichangia mawimbi hata barani Afrika ya nchi mbalimbali kusukumwa kuelekea kwenye mfumo wa vyama vingi. Katikati ya mawimbi hayo, mwaka 90, Rais Mwinyi mwezi Machi akihojiwa na waandishi wa habari alitamka hadharani akisema kwamba Tanzania haihitaji mfumo wa vyama vingi, Tanzania haistahili kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Kwa kimsingi, watawala wa CCM na chama chao hawakuwa tayari kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi kwa sababu ya shinikizo la kimataifa na shinikizo la ndani na uamuzi wa Mwalimu Nyerere kusoma alama za nyakati na kukubali kufungua milango ya kuingia kwa mfumo wa vyama vingi Tanzania. Iliundwa Tume ya Nyalali ambayo ilizunguka kukusanya maoni, pamoja na kuwa katika ripoti ya tume ile 80% ya Watanzania walitaka mfumo wa chama kimoja, huku waliotaka mfumo wa vyama vingi wakiwa 20%. Kitu ambacho hakisemwi kuhusiana na ripoti ile ni kwamba wale 80% waliotaka bado mfumo wa chama kimoja walipendekeza mabadiliko na marekebisho makubwa ambayo yasingepatikana bila ushindani wa demokrasia ya mfumo wa vyama vingi. Kwa maneno mengine, hata wale 80% ni kwa sababu tu ya kuishi miaka mingi chini ya mfumo wa chama kimoja toka mwaka 65 nchi yetu ilipofuta mfumo wa vyama vingi ambao ulikuwepo katika nchi yetu kabla ya uhuru na mara baada ya uhuru. Neno chama kimoja lilikuwa limetamalaki kwenye midomo na masikio ya wananchi. Ndio maana 80% wakatamka chama kimoja, lakini wakataka mabadiliko ambayo yasingepatikana kupitia mfumo wa chama kimoja. Na hitimisho la tume ya Nyalali likawa kwamba nchi yetu iingie kwenye mfumo wa vyama vingi. Lakini si hitimisho hilo tu. Tume ya Nyalali ilipendekeza kwamba ili nchi iweze kuingia kwenye demokrasia ya vyama vingi na kuwa na ushindani wa haki, ni lazima kuandikwa katiba mpya ikitanguliwa na kuitishwa kwa mkutano wa kitaifa wa katiba kabla ya nchi kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, na hatimaye kufutwa kwa sheria kandamizi 40, sheria mbaya 40. Sasa wakati wa hekaheka hizo za miaka ya 90, 91 na 92, mawakili walikuwa mstari wa mbele. Jana niliwakumbusha mawakili juu ya nafasi yao katika jamii, na naamini kila mahali hata hapa Njombe mtaendelea kuwakumbusha mawakili juu ya haja ya wao kuwa mstari wa mbele katika mapambano tulionayo ya kudai katiba mpya. Ni kwa bahati mbaya sasa, mwaka huo wa 91 na 92 mapendekezo hayo ya tume ya Nyalali yaliwekwa kapuni. Watawala wakaamua kwa maneno kukubali mfumo wa vyama vingi, lakini kivitendo wakabakisha katiba iliyoundwa kwa mfumo kimsingi wa chama kimoja chini ya urais wa kifalme, ambao matokeo yake tumeyaona hivi sasa katika kipindi chote cha miaka 30. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wanachama na viongozi wa jimbo la Makambako. Nafuatilia kwa karibu sana kazi kubwa mnayoifanya ya ujenzi wa ofisi Makambako, hongereni sana. Naamini katika safari ijayo nitakapokuja kwenu mkoa wa Njombe, ni lazima nitafika Makambako ili kuja kuwaunga mkono katika hatua ambayo mnaendelea nayo ya kuhakikisha kwamba kuna alama ya kudumu ya uwepo wa Chadema Makambako kupitia ofisi kubwa ya chama mnaoendelea kuijenga. Hongereni sana. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Njombe na wa Makambako na wa kanda ya Nyasa, nitumie fursa hii kwenye kongamano hili la katiba la mkoa wa Njombe kutoa kauli juu ya kauli iliyotolewa na Waziri wa Katiba na Sheria kuhusiana na mchakato wa katiba. Kwa muda mrefu sisi tumekuwa tukidai kufufuliwa, kukwamuliwa na hatimaye kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya. Wakati sisi tukidai kwa niaba ya wananchi ajenda hii kuu ya nchi, hoja kuu ya nchi, hoja kuu ya taifa, CCM kwa upande wao walikuwa wakikataa kukubali kufufuliwa, kukamuliwa na hatimaye kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya. Lakini kwa njia mbalimbali za kuwaunganisha wananchi, iwe ni kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni kwenye makongamano kama haya, iwe ni kwenye mazungumzo tuliyoyafanya kati yetu sisi na wao, hatimaye na CCM nayo ikatoa kauli ya kutamka kukubali na wao tarehe 22 Juni kupitia kamati kuu yao na halmashauri kuu yao kuishauri serikali inayoongozwa na CCM kufufua, kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Baada ya kauli ile ya CCM, nilitoa tahadhari kwa umma wa Tanzania kwamba kauli hiyo isipokelewe kama vile ndio tayari watawala wameshakubali kuanza kwa mchakato wa katiba mpya na kukamilika kwa mchakato wa katiba mpya. Na nikasema kuna mambo matatu yanatakiwa kufanyika ili tuone kwa vitendo kama kweli kuna hatua za kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba. La kwanza nilieleza kwamba tamko la tarehe 22 mwezi Juni lilikuwa ni tamko la CCM ikishauri serikali. Nikasema ili tujue kwamba serikali imeukubali huo ushauri na inaufanyia kazi, tupate kauli ya serikali ama kupitia kwa rais au kupitia kwa waziri mkuu au kupitia kwa waziri wa katiba na sheria. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo nililitaka kutoka kwa serikali. Jambo la pili, nilitoa tahadhari kwa Watanzania kwamba kauli ya CCM ya tarehe 22 Juni ilitolewa wakati huo huo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likiendelea na vikao vyake, huku ndani ya bajeti iliyokuwa ikijadiliwa ndani ya bunge, iwe ni bajeti kuu ya serikali, iwe ni bajeti ya Wizara ya Katiba, bajeti zote hakukuwa na bajeti ya kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Kwa nikasema ili jambo hili lisiwe maneno matupu, ipelekwe bajeti ya nyongeza bungeni ya kukamilisha mchakato wa katiba. Hili ni jambo la pili tulilitaka kutoka kwa serikali. Jambo la tatu tulieleza ili swala la katiba mpya lisiwe maneno matupu, kupelekwe bungeni sasa muswada wa sheria utakaofanya mabadiliko kwenye sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni zilizotungwa kati ya mwaka 2012 na 13 ambazo zimepitwa na wakati na kwa muundo wake zilisababisha kukwama kwa mchakato wa katiba kwa kutengeneza mfumo ambao chombo cha kutengeneza katiba kwa maana ya bunge maalum la katiba lilihoziwa na chama kimoja cha CCM, kwa sababu muundo wa bunge maalumu ulihusisha wabunge waliokuwepo ambao wengi wao walikuwa CCM, wajumbe wa baraza la wawakilishi Zanzibar wengi wao walikuwa CCM, lakini ikatoa mamlaka kwa rais kuteua wajumbe 201 na rais akayatumia vibaya madaraka haya na mamlaka hayo makubwa ndani ya sheria ya mabadiliko ya katiba, akaingiza wana CCM wengi na watu wenye swahiba na utawala katika bunge maalumu. Hatimaye wakachakachua maoni ya wananchi yaliyokuwa kwenye rasimu ya mabadiliko ya katiba iliyotengenezwa na tume ya Warioba baada ya kukusanya maoni ya wananchi na wakapitisha katiba inayopendekezwa. Kwa nikasema tunapotaka kukwamua mchakato wa katiba lazima tupeleke bungeni muswada wa sheria utakaoweka vyombo vitakavyowezesha kukwamua mchakato wa kikatiba, kufikia maridhiano ya kitaifa, kufikia mwafaka wa kitaifa na hatimaye katiba ikapita. Jambo hili lazima liwekewe sheria ya bunge, na sheria hiyo vile vile iweke ratiba nzima ya utekelezaji, na kwa vyovyote vile, kwa mapendekezo yetu Chadema, ratiba hiyo ihakikishe mchakato wa katiba mpya unakamilika kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa haya mambo matatu tulitaka kauli ya serikali juu ya utekelezaji wa mambo haya kufuatia kauli ya CCM. Kwa wiki kadhaa zilipita bila kauli ya serikali, lakini hatimaye waziri wa katiba na sheria akazungumza na vyombo vya habari kueleza kauli alichokiita kuhusiana na kuelezea bajeti ya wizara yake na vipaumbele vya serikali kwa maana ya Wizara ya Katiba na Sheria. Na katika mkutano ule wa waandishi wa habari alitamka mambo ambayo Nitumie kongamano hili kuyazungumza ili Njombe myawekee msimamo, kanda ya Nyasa myawekee msimamo, kwa sababu tukiyakubali yalivyo, maana yake ni kwamba mchakato wa katiba mpya unakwenda kucheleweshwa. Kutokana na kauli ya waziri, tumeziona njama za serikali za kupoteza muda, kupoteza mwelekeo wa mjadala ya katiba na hatimaye kukwamisha hatua za kupata katiba mpya kabla ya mwaka 2025. Waziri amesema kimsingi mambo matatu ambayo hayapaswi kukubalika na napendekeza myatafakari kwenye kongamano hili la leo la katiba na kuyawekea msimamo. Kwanza, waziri amesema wizara yake itaongoza mchakato wa utoaji wa elimu ya katiba iliyopo juu ya alichokiita ubora wa katiba ya mwaka 77 na udhaifu au upungufu wake, na ametangaza kwamba elimu hiyo itatolewa kwa mwaka mzima. Yaani waziri anataka kuanzia mwezi wa Julai mwaka huu mpaka mwezi Juni mwaka 2023, badala ya kuendelea na mchakato wa katiba, kukamilisha mchakato wa katiba, turudi nyuma kwenye jambo ambalo lilishafanyika kabla ya mwaka 2010. Kwa miaka mingi tumeshazungumza upungufu wa katiba ya mwaka 77, ndio maana tukaanza mchakato wa kukusanya maoni ya katiba mpya. Tume ikazunguka mikoani mpaka tukapata maoni. Leo waziri anaturudisha nyuma kwenye kupeana elimu juu ya katiba ya mwaka 77. Napendekeza kwenu Njombe kwamba tuiambie serikali hapana, pesa za walipa kodi wa Tanzania zisitumike kutoa elimu ya katiba ya mwaka 77 iliyopitwa na wakati. Badala yake fedha hizi zielekezwe kwenda kwenye kugharamia kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya kwa wakati. Hili ni jambo ambalo nalipendekeza kwenu wana Njombe, mlitafakari katika kongamano la leo. Jambo la pili ambalo waziri amelisema kwamba katika kutoa elimu huko waliko kuzungumza, wanakusudia wizara kuzipa fedha NGOs, mashirika yasiyo ya kiserikali, ili yazunguke mikoani yakatoe elimu kuhusu katiba ya mwaka 77. Wananjombe, kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, tutafakari jambo hili na tuyaambie mashirika ya kiserikali ya Njombe, ya Makambako na asasi zisizo za kiraia kote nchini kutokukubali kuingia kwenye mtego huo wa watawala wa kuturudisha nyuma kabla ya mwaka 2010. Na asasi za kiraia na vyama vya siasa, Chadema tukiwa mstari wa mbele, tuendelee kutoa elimu kwa wananchi, sio kuhusu katiba ya mwaka 77, bali tuwaelimishe wananchi kuhusu rasimu ya katiba ya wananchi, rasimu ya Warioba, na tuwaelimishe wananchi juu ya upungufu wa katiba inayopendekezwa na CCM walioipitisha walipobaki wenyewe kwenye bunge maalumu la katiba, ili kwa pamoja tuweze kuungana kurejesha mchakato wa katiba kwenye hatua ya rasimu ya Warioba, katiba ya wananchi, katiba iliyotokana na maoni ya wananchi, ili tupate katiba bora na sio bora katiba. Kwa tunahitaji katiba mpya, sio mpya tu kwa maana ya mwaka iliyotengenezwa, sio mpya kwa maana ya karatasi ya nje kwenye katiba. Tunahitaji katiba mpya kwa maana ya maudhui bora ya katiba, katiba ambayo itaweza kutuwezesha kupata viongozi bora, Katiba itakayohakikisha haki za msingi za watu, haki za binadamu, katiba itakayowezesha uhuru wa mahakama, katiba itakayowezesha bunge kuwa chombo huru cha juu cha kuisimamia serikali, katiba itakayowezesha kupunguza mamlaka na madaraka ya rais, katiba itakayokuwa kichocheo cha maendeleo ya nchi yetu, katiba itakayokuwa kichocheo cha mabadiliko katika nchi yetu. Na katiba hii mpya haiwezi kuwa katiba ya mwaka 77 wala haiwezi kuwa katiba inayopendekezwa na CCM walioipitisha wenyewe kwenye bunge maalumu. Katiba hii tunapaswa tuanzie kwenye rasimu ya Warioba, tuiboreshe kwa kurejea maoni ya wananchi ili tuweze kupata katiba bora. Hilo ni jambo la pili ambalo ni vyema kongamano la leo la katiba mkalitafakari na kuliwekea msimamo na kuliwekea mikakati. Jambo la tatu ambalo limezungumzwa na waziri ni kwamba hakusema kabisa, na kimsingi kwa kutosema kwake amekiri hoja yetu kwamba serikali bado haijatenga bajeti ya kukamilisha mchakato wa katiba mpya katika mwaka huu wa fedha. Kwa kongamano la Njombe, kongamano lenu kwenye kanda hii ya Nyasa mnalofanya Makambako, pamoja na mambo mengine, napendekeza ilipitishe azimio la kongamano la Njombe la kuitaka serikali kama jambo la haraka, kama jambo la dharura, kupeleka bajeti ya nyongeza ya kuwezesha kukamilika kwa haraka mchakato wa katiba mpya. Serikali haiwezi kusingizia uhaba wa fedha kwa sababu ni wiki chache zilizopita serikali imepata mkopo wa ziada ambao tutaulipa sisi sote. Wanachadema tutalipa na wasio wanachadema watalipa, kwa sababu sote tunalipa kodi kwa njia mbalimbali. Serikali imekopa mkopo mwingine kutoka IMF, shirika la fedha duniani, mkopo wa dola wa shilingi trilioni 2.4. Trilioni 2.4 ni pesa nyingi sana. Ni pesa nyingi sana kwa kiwango cha fedha ambacho serikali imekopa. Ichukue kidogo kwa sehemu ya fedha hizo, ielekeze fedha kwenye kukamilisha mradi muhimu sana uliokwama toka mwaka 2014 baada ya kutumia mabilioni ya kodi za Watanzania kutoka mwaka 2011, 2012, 2013 na 2014 wenyewe, mradi wa kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Tuutangaze mradi huu, tutangaze mkakati huu, tutangaze ajenda hii, tutangaze swala hili kuwa ni swala kipaumbele kwa nchi, na tuitake serikali itenge fedha, kwa kuwa haiwezi kuwa na kisingizio cha kwamba hakuna fedha, imekwishapata mkopo, lakini kila mwezi inakusanya kodi kwetu. Ielekeze kwenye swala la kukamilisha kwa wakati mchakato wa katiba mpya. Kwa hili ni jambo la tatu nataka niliseme kutokana na kauli iliyotolewa na waziri ambayo imedhihirisha wazi kwamba serikali haijaanza utekelezaji wa swala la katiba mpya. Kwa maneno mengine, wanachadema wa Njombe, msibebe matumaini hewa kwamba kwa sababu tu CCM imetoa kauli na waziri ametoa kauli kwamba eti tayari mchakato wa katiba mpya uko kwenye mstari sahihi. Mwelewe kwamba mchakato wa katiba mpya bado hauko kwenye mstari sahihi. Na jambo la nne ambalo tuungane kwa pamoja kulitaka, mchakato wa katiba mpya ulipoanza haukuanza kwa kauli ya rais peke yake aliyekuwa rais wakati huo, Rais Jakaya Kikwete, katika hotuba yake kwa taifa ya mwaka 2011. Kauli ya rais ilikuwa ni kauli tu ya kukubaliana na rai ambayo upinzani tumekuwa nayo kwa muda mrefu Na Chadema tulikuwa nayo katika ilani ya uchaguzi ya Chadema ya mwaka 2005 na ya mwaka 2010 na hata ilani za uchaguzi za kabla hapo za Chadema, na jambo ambalo mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 tulilisukuma kwa njia mbalimbali, ikiwemo kupitia maandamano ambayo yalifanyika katika awamu mbalimbali kushinikiza watawala kukubaliana na hoja ya katiba mpya. Waheshimiwa viongozi, naamini kwa sababu mezani hapo mnao magwiji, yupo mwalimu wangu Mwalimu Lwaitama, yuko askofu wangu Askofu Mwamakula. Nadhani mengine ambayo nilitaka kuyazungumza ni ya reserve ili niweze kuwapa muda zaidi wao wa kuzungumza na nyinyi. Mimi nihitimishe na mambo mawili tu madogo, mengine yote niache kuyazungumza siku ya leo, niwaachie nafasi Mwalimu Lwaitama na Askofu Mwamakula. Nitumie fursa hii kuwapa pole sana watu wa Njombe. Najua mna uchungu kwa wenzenu George Sanga na wenzake kuwa gerezani Iringa. Makao makuu ya chama tunafuatilia kwa karibu kesi yao, na kama ningekuwa na safari ya kuja Njombe kabla ya kufika Makambako, lazima ningepita gerezani Iringa kuwaona kabla ya kuja kuzungumza na nyinyi. Lakini msife moyo, endeleeni kuwa karibu nao. Mapambano ya kudai katiba mpya yaendelee, mapambano ya kuwatoa mahakamani yataendelea, na naamini watakuwa huru na kuja kujumuika na nyinyi katika kazi tulionayo ya kuiondoa sisi madarakani katika chaguzi zijazo. Imani yangu mimi, matumaini yangu mimi, najua kuna kero nyingi zinazowakabili wananchi, na natambua mwenyekiti wa kanda ya Nyasa amezungumza katika ufunguzi, nimesikia baadhi ya ajenda za kilimo, za barabara alizozizungumza. Lakini kwa namna ninavyoliona bunge lililopo hivi sasa na kwa namna ninavyoiona serikali iliyoko madarakani hivi sasa, hata Chadema tukipiga kelele na kupaza sauti namna gani kwa niaba ya wananchi, serikali hii haiwezi kabisa kuweza kuwapunguzia kikamilifu wananchi shida walizonazo sasa hivi za kupanda kwa gharama za maisha, kupanda kwa bei na masuala mengine ya msingi yanayowakera wananchi. Suluhisho endelevu ni sisi kujipanga kikamilifu kuiondoa CCM madarakani mwaka 2024 na mwaka 2025. Katika hali hii niwaombe, pamoja na kufanya kazi ya kudai katiba mpya, muendelee na kazi ya Chadema Digital, muendelee na kazi ya ujenzi wa chama ili tufanye maandalizi ya mapema ya kuiondoa CCM madarakani. Na katika kudai katiba mpya, msikubali kwa namna yoyote kinachoitwa na watawala hivi sasa kuendeleza mchakato wa katiba mpya kutokea pale ulipokwamia. Hiyo kauli wanayoitoa ya kusema mchakato wa katiba mpya uendelee kutoka pale ulipokwamia, wanataka ama wacheleweshe mchakato ili kura ya maoni ipigwe mwaka 2025, au kama tukiwashinikiza kwa wanachokitaka wao, hatimaye kura ya maoni ikapigwa mwaka 2024, wanataka katiba inayopendekezwa ndio ikapite kwenye kura ya maoni. Katiba hiyo ni mbovu, itaitwa mpya kwa jina, kwa sababu hata katika eneo ambalo ni muhimu kwetu kama yalivyo maeneo mengine la Tume Huru ya Uchaguzi, katiba inayopendekezwa imeweka utaratibu ambapo tume inateuliwa na rais bado kwa mapendekezo ya inayoitwa kamati ya uteuzi inayoundwa na spika huyu aliyopo, jaji mkuu aliyopo na jaji mkuu wa Zanzibar, timu ambayo kimsingi wana uhusiano wa moja kwa moja na watawala, ambayo haitatuwezesha kupata tume huru ya uchaguzi. Katika mazingira hayo, nihitimishe kwa kutoa rai, kwa sababu katiba inayopendekezwa Imerudisha ule ule urais wa kifalme na madaraka makubwa ya rais, imerudisha muundo ule ule wa muungano wa serikali mbili, imerudisha hali ile ile ya haki za binadamu kutolewa upande mwingine na kunyang'anywa kwa upande mwingine kupitia clawback clauses. Imerudisha kimsingi mifumo ile ile ya kiutawala na muundo wa muungano wa serikali mbili. Tuungane kukataa katiba inayopendekezwa, tuungane kukataa kinachoitwa kuendelea mchakato wa katiba pale ulipoishia. Tuurejeshe mchakato wa katiba kwenye rasimu ya Warioba, katiba ya wananchi iliyotokana na maoni ya wananchi iboreshwe, tupate katiba mpya bora. Nawashukuru sana watu wa Njombe, nawashukuru sana watu wa Makambako, nawashukuru sana watu wa kanda ya Nyasa, nawatakia heri sana kwenye kongamano hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.